Natamani kujua kwenye ile idea kupata fitting, zile matching. Unajua Kiingereza kile kimepigwa wingi. Kwenye uandishi ilikuwaje mpaka tukapata ile fitting na amkuhofia zile? Nakumbuka miaka nyuma alivyotoa Sumali ngoma yake hakunaga. Waliibuka watu wa Kiswahili wakasema bana, huyu haimbi Kiswahili fasaha. Umeona, na watu wa Kiingereza pia waona kama apigi Kiingereza fasaha. Mjahofia kwenye level kama hiyo kwamba mnaenda kuipoteza Kiingereza, watu wanakupiga wingi wingi ule?
Nadhani sitaki kujisifia, lakini nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo kuvifikiria ni kazi sana. Yaani ufikirie kuimba kitu sahihi, alafu ukikosea makusudi, alafu udhanie kwamba kinaweza kupendwa kitu kilichokosewa. Yaani nikiwa naweza kusema fitting, alafu nikasema fittingi. Alafu nikaacha fitting nikaweka fittingi, alafu nikaamini fittingi inaweza kufanya vizuri. Kwanza ni kitu kigumu kukipitisha, lakini wakati tunakifanya tulikuwa tunahisi kabisa ina sound tofauti, ina sound ushamba, ina sound kama mtu fulani ambaye madhatani yake haijashikana na Kiingereza ikae vizuri hivyo. Sisi tulikusudia kuiweka hivyo. Nadhani kwa sababu pia art inaturuhusu, sanaa ni wigo mpana sana. Unaweza kubadilisha vitu vingi sana kuviweka vile ambavyo watu wengi hawawezi kuona hivyo. Kwa hiyo sisi tumeweka tu kwenye sanaa na tunashukuru Mungu imepokeleka kama vile ambavyo sisi tumekusudia. Wengine walikuwa na doubt. Unajua wakati tunaanza kurekodi mwanzo mawazo yalikuwa mengi. No, weka fitting, weka tu fitting kawaida. Nikamwambia bro, tuweka fitting, fitting, matching. Huoni kama hiyo ing peke yake kama inapoteza baadhi ya vitu. So yeah, hivyo.
Kuna namna tofauti tofauti ya kushow love kwa wale watu ambao una appreciate na kuwapenda. Inawezekana kwa leo sasa hivi hapa ukiangalia simu ya producer wangu amemweka bibie kwenye wallpaper ama Instagram ameweka pale kwenye profile. Yaani kuna namna tofauti tofauti ya kushow love. Mimi ukiangalia kwenye wallpaper yangu hapa iko Mchaga OG, tunaendana kabisa na show love kwa mwana. Unajua the way ambavyo tunafanya haya mahaba. But anyways, kutoka kwenye Instagram page ya ndugu yetu Mocco Genius pale juu, ukienda saizi ukiangalia, labda kama wameitoa, lakini nadhani bado itakuwepo hapo. Amemweka ndugu yetu msanii wetu pendwa kabisa, baby daddy wa Paula, hapa nazungumzia Marioo. Atuambie hii love imekaa vipi? Ni kwa sababu ya ushirikiano wao kwenye muziki? Ni kwa sababu ya zile collab ambazo wakikutana wanafanya poa? Yaani hii love, unajua watoto wa kiume kuwekana ma profile inakuwaga hatuionagi onagi, but tukiona sio mbaya kuuliza.
Kwanza sio kila mtu anaweza kukubali kuenda na wewe kwenye kipindi ambacho labda wewe unatafuta kitu fulani. Unajua hivyo. Mimi sasa hivi labda naweza nikawa na nafasi fulani au kuna history fulani kwenye production, lakini sio kwenye kuimba. Kwenye kuimba mimi still mtu fulani ambaye bado najitafuta, yani sijakuwa stable. Kwa hiyo mtu kama Marioo ni mtu ambaye yeye yuko tayari kujitoa kupush mimi vitu vyangu viende. Yaani nikiwa na hitaji langu kwamba bro na jambo moja mbili tatu, anasema no bro, njoo home, njoo tuongee, njoo tupange mipango. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuwa na hiyo roho, kila mtu anaweza kuwa na hiyo kaliba, kwa sababu yeye pia ni msanii, ana mitikasi yake, ana kazi zake. Asipofanya kazi na mimi pia hakuna kitu chochote ambacho anapoteza. Unajua hivyo. Kwa hiyo mimi siichukulii tu kawaida, kwa sababu wasanii wako wengi sana. So why me? Kwa hiyo huwezi kuichukulia hiyo kawaida. Hiyo moja. Lakini mbili, kwa nini nimeweka profile? Nadhani niliamua nimweke profile. Yeah, nadhani profile inaweza ikawa inaongea vitu vingi, lakini mimi nimeweka profile pale kwa upendo kabisa. Oh, yeah, wala
Okay, sawa. Kwenye issue ya upendo, kwani ilianza vipi kukutana wewe na Marioo? Unajua Marioo ni tunafahamu kwamba alikuwa studio kwa Aba kule, lakini ndo kwanza anza kule. Labda inaonyesha kuna kitu mpaka unajua mnakuwa washikaji hivyo, unaweka profile pale, sio kitu rahisi. Labda kuna namna yote muda ambao yeye hayuko sawa, ulipush kufanya kazi zake kwenye kumwandikia, na ndio maana imekuwa hivyo.
no, mimi sijawahi kumwandikia wimbo Marioo, lakini nimefanya wimbo na Marioo I think kuanzia 2010 na 2018, 19. Kipindi kile ambacho na mwenyewe pia ndo anaanza anza nini, anaanza kufanya fanya vizuri, ni tulifanya kazi mbili tatu, tulifanya haya na nyingine sikumbuki nyimbo kama mbili hivi, na zingine hatukutoa na nini hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukirekodi na mara nyingi tumekuwa tukikutanaga tunafanya kazi nzuri, alafu tulikuwa tuna bond tu nzuri yani. Alafu unajua mimi na Marioo tujabarikiwa kufanya kazi nyingi, lakini tumekuwa tu washikaji ambao tunaongea vizuri sana. Unajua zile. Kwa hiyo hivyo tu.
Okay, ama ukumlipisha kwenye kazi zako zozote ambazo alikuwa anafanya, eh?
No, alikuwa analipia kama kawaida.
Alikuwa analipia, tena alikuwa analipia on time. Tena sio tu kulipia, kuna wakati alikuwa anaweza kufanya vitu vingine ambavyo viko nje kabisa na masuala ya muziki. Yaani naweza nikawa nahitaji tu la kawaida la kibinadamu afa akalisolve kama mshikaji, sio kama msanii.
Yes, Minawe ni moja kati ya ngoma ambayo mimi naielewa sana sana, na mle ndani bwana wanasema Mocco aliamua kujipakulia minyama. Tunafahamu, na kama haufahamu bwana, Mocco Genius mbali na kuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi tunamuona kwa ukubwa, lakini ni producer. Kuna namna ambayo watu wanasema amejipakulia minyama kwa sababu yeye ndo ameiproduce, na kama tu haitoshi na akaimba pia. So this time around kwenye fitingi akaamua one, hey, isiwe shida jamani, waja mnanisema sana. Akaamua kumpa mashavu Aba I produce hiyo ngoma na mwisho wa siku yeye akaimba. Lakini kwa sababu tuko naye atuambie hivi ni kweli waga anajipakulia minyama, kwamba inawezekana wasanii wengine wakienda biti likakwama sijui, lakini kwenye upande wa kwake anahakikisha kwamba biti liko on point, anaimba vizuri na mwisho wa siku ngoma ikitoka, mfano kama Minawe, inaenda mjini kwa ukubwa sana.
Mimi bwana waga sielewi. Kuna kipindi nilikuwa naambiwa najipendelea kwenye production nini, kipindi tumetoa Minawe na nini napata lawama, oh unajua maproducer wakianzaga kuimba wanajipendelea, wanafanya nyimbo zao bora kuliko nyimbo za wasanii na nini. Nikaona lakini hii kuna namna tu inaweza ikatoka. Nilifanya wimbo na Nandy, alifanya Mr. LG, unajua likafanya vizuri na nini. Unajua hii nimefanya sasa hivi kama nimefanya Aba 100%, ya mwanzo alifanya LG 100%. Na zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba ukifanya mziki tu ukiwa mzuri unaweza ukapendwa. Hakuna mambo ya siku kujipendelea, kwa sababu kwenye production neno kujipendelea yani haiwezi kutokea, kwa sababu usidhanie kupiga vitu vingi kwenye mziki ndio kutengeneza mziki mzuri. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo ni good to feeling. Kwa hiyo shout out kwa Aba Process kwa kuni bless beat noma kabisa.
Okay.
Oh, yeah.
Sawa. So mwaka huu tuko serious sana na muziki, kwenye cheza production kidogo tukuache.
No, nadhani mimi nilisemaga ya kwamba kwa sababu kuimba ni career yangu mpya. So nahisi kama nimepata mtoto mpya. Kwa hiyo huwezi kumtreat mtoto wa miezi miwili sawa sawa na mtoto ambaye ana miaka 5, miaka 6, ameanza darasa la pili yuko la tatu. Kwa hiyo lazima huyu mdogo inakuwa umkee kwenye kiwango kikubwa, uangalie ameamkaje, amelalaje, amegeuka vizuri. Yaani unajua hivi vile. Kwa hiyo ndio vile ambavyo na treat muziki. Alafu kuna sehemu ukifikia ukawa umesogea level fulani, sasa nitasema okay, sasa hivi tunaweza kuendelea vyote pamoja. Lakini sasa hivi lazima uonyeshe kwanza upendeleo sehemu moja, kwa sababu hiki kingine ni kipya, ndio tunaanza kukipetipeti, kukibeba na nini, kukilea hivyo.
Sawa. So juzi kati hapa, kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii, Louis, msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, aliwachana wasanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava na kuambia bana waache hii mambo ya kwamba ufamilia. Unajua leo hii akiwa na urafiki na DJ, akiwa na urafiki na producer, akiwa na urafiki na madancers, kuna namna kwamba bwana wewe njoo fanya hivi, afu mwisho wa siku walipo wanachukulia kwamba ile kwamba unajua nini, sisi ni familia, yani lazima tunasapotiana, lakini tunasapotiana vipi bila pesa jamani? So tuko na ndugu yetu Mocco Genius, na yeye ni msanii slash producer, na tuna imani kabisa anafanya kazi na wasanii wengi sana. Atuambie ili swala la ufamilia kwake linatokeaga au yani atuambie kwamba anadeal nalo vipi, kwa sababu mimi pia nao watu ambao maishani mwangu wanapenda sana mambo ya familia. Producer, usikuwe hivi.
Mara nyingi mimi huwaga nakuwa na option mbili tu. Either nikufanyie free kabisa au ulipie kabisa. Kwa kama tunaamua kufanya business na unalipia moja kwa moja. Lakini kama anasema da mwanangu ngoja tu nikubless uende. Huwaga na bless 100%. Kwa hiyo inategemea tumefanya fanyaje. Kwa hiyo watu ambao nimefanya nao kazi wana ushuhuda wa aina zote mbili. Inaweza ikawa free moja kwa moja. Alafu inaweza ikawa kama ni malipo inakuwa malipo moja kwa moja.
Haijawahi kukuumiza kwa yule ambaye ulimpa free na akaenda akafanikiwa bila kukumbuka kabisa?
No, kama nimetoa free manake nilitoa, sikutoa kwa sababu nasubiri fadhila. Nilitoa kwa sababu nadhani naweza kuchangia kitu kwenye hiko kitu. Kama ukiwa unatoa afu unasubiri fadhila lazima itakudisappoint, kwa sababu unaweza kumpa mtu ambaye labda hajui kushukuru au yeye haoni kama umempa kitu kikubwa kipindi ambacho ameshafanikiwa tayari. Kwa hiyo nadhani ni vitu vya kawaida. Lazima utoe kutoka moyoni. So utoe ukiwa unatoa afu unasema niko hapa nimekaa nasubiria fadhila. Ukitaka fadhila maana yake zipate kabla, yani chukua pesa yako kabla, hiyo ndo fadhila yako.